Fanya kwa neno la Bwana, yote yawezekana kwa imani. Misukosuko mingi, kila ufanyalo tabu, katu usikate tamaa, omba kwa neno la Bwana. Misukosuko mingi, kila ufanyalo tabu, katu usikate tamaa, omba kwa neno la Bwana. Nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Fanya kwa neno la Bwana, yote yawezekana kwa imani. Nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Fanya kwa neno la Bwana, yote yawezekana kwa imani. Amini neno lake kwamba laweza okoa, tasimama badala yako, ndani yake utashinda. Amini neno lake kwamba laweza okoa, tasimama badala yako, ndani yake utashinda. Nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Fanya kwa neno la Bwana, yote yawezekana kwa imani. Nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Fanya kwa neno la Bwana, yote yawezekana kwa imani. Nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Fanya kwa neno la Bwana, yote yawezekana kwa imani. Nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Fanya kwa neno la Bwana, yote yawezekana kwa imani.
Makambi Suji Sekondari 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Ninashukuru sana dada na msifu kwa ajili ya wimbo mzuri. Lakini nashukuru pia kwa wachungaji wote ambao tumekuwa tukihudumu tangu asubuhi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wakati huu tunaendelea na kipindi cha uchumi na familia. Jana tuliona asili ya kazi imetoka kwa Mungu mwenyewe. Adam aliwekwa ndani ya bustani ya Eden ili aweze kufanya kazi. Na utajiri pekee ambao Mungu aliwekeza kwa wanadamu wote, mwanadamu alipewa kipande cha ardhi. Na nikagusia kwamba ajira sio msingi wa uchumi. Sio msingi wa uchumi. Na ajira ni aina fulani ya mtego ambao unafanya mtu asijue kwamba yupo kwenye mtego. Na ajira huwa tunaita ni security.
Kwa sababu mvua inyeshe, jua liwake, mshahara utaingia. Hata ukichelewa utaingia. Lakini mara nyingi hizi fedha huwa hazikai. Na leo naamini Mungu atanisaidia, nitautumia muda vizuri. Ni matajiri au waajiri wetu tu wanashindwa kutuelekeza vizuri, lakini ukweli ni kwamba ule mshahara ulishafanyiwa mahesabu. Ulishafanyiwa mahesabu kwamba ikifika tarehe fulani ni lazima uwe umeisha. Yaani uko hivyo. Na waajiri wetu wanapotuajiri huwa wanashindwa tu kutuambia kwamba hii 20,000 unayolipwa, 1,000 itakuwa ni ya chakula, 2,000 itakuwa ya kushona viatu, 3,000 itakuwa ni ya bili ya maji, 4,000 itakuwa ni ya kulipia pango la nyumba na kadhalika. Na atakayefanya mambo hayo kwa uaminifu, kwa kutegemea mshahara wake, automatic atagundua kwamba kazi anayoifanya, yani ufanyakazi wake au mshahara anaolipwa ni sehemu tu ya awe anazunguka kwenye kamtego fulani. Utagundua kabisa iko hivyo. Wakati nikiwa nasoma chuo mwaka 2018, niliwahi kukutana na rafiki yangu mmoja, by professional alikuwa ni daktari. Alafu akawa anailaumu sana serikali, mbona haijatoa ajira? Nikamuuliza, sasa hivi unafanya kazi gani? Akasema ninafuga kuku. Nikamwambia, unadhani ni kitu gani ulichopungua ukipata ajira utakifulfill? Akaniambia, kwanza kwa elimu yangu na kwa taaluma yangu mshahara utakuwa ni mkubwa. Nikamwambia, unadhani kitu gani utakachokibadilisha? Akasema nitafanya mambo 1 2 3. Nikamwambia hautafanya. Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia hivi, kama unapokea mshahara wa 300,000 utaishi chumba cha 50,000. Mshahara ukiwa 1,000,000 utapanga nyumba ya vyumba 4 ya 2,000,000. Yaani maisha yako hivyo. Kuna mtu yuko hapa ni mfanyakazi, hajawahi kuwa na mpango wa kununua kiatu cha shilingi 100,000. Lakini siku akipandishiwa mshahara ukawa 2,000,000 ataenda kuvaa kiatu cha 100,000, maana ndiyo thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwenye uchungu na hela ni yule ambaye anajua zinapatikaneje, sio yule ambaye anaenda kufanya kazi afu mwisho wa mwezi analipwa mshahara. Bado hajaelewa vizuri uchungu wa pesa jinsi ulivyokaa. Ambaye anaweza kunielewa vizuri ni mtu ambaye alishawahi kufanya biashara tofauti na ajira. Lakini uchumi unasimamia shughuli zote za nyumbani. Mithali 31 mstari wa 11 mpaka mstari wa 31 huonyesha uchumi katika utendaji wa mke na mama bora. Kwa wazi, kanuni za msingi za uchumi zinatumika kwa wote. Uchumi kimsingi sio uchumi mkuu, lakini kimsingi wa ndani. Katika nyaraka za kisasa, familia inaonekana kimsingi kama kitengo cha matumizi. Badala yake, kama website inavyoonyesha, uchumi wa kweli wenye tija huanzia nyumbani. Hawa wakufunzi waliotoka dakika chache zilizopita wameeleza kwamba ni lazima pia watoto wahusishwe kwenye mambo ya familia, wahusishwe kwenye kazi. Mithali 31 mara nyingi sana huwa tunaita ni mithali ya mke bora. Mke bora ni nani awezaye kumjua? Inaeleza thamani yake. Lakini ni mtu ambaye anaonekana anajishughulisha. Na mkufunzi asubuhi akauliza ni nani ambaye anaweza kupika uji, akiwa anauliza dada zetu hapa, wanafunzi wetu hapa. Ninadhani kuna mmoja ambaye niliona amepatikana aeleze jinsi ambavyo anaweza kupika uji. Lakini sasa ukiona katika umri wa miaka 18, 14 mtu hawezi kupika uji, na yenyewe ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tatizo tena, inawezekana ikawa hata ni janga kwa taifa. Ministry of Healing, Mama White anasema aliona makaburi mengi yameandikwa jina kwa siri kwamba alikufa kwa sababu ya uzembe, tena jikoni. Makaburi mengi aliona yameandikwa hivyo. Sasa kama miaka 18 hawezi kupika uji, huyu ni mke bora au ni matatizo bora? Kanuni muhimu za kuimarisha familia kiuchumi. Namba 1, uchumi ni kutumia pesa kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi ni kutumia pesa kwa nini? Kwa faida. Uwekezaji wenye faida unateka nyala, unatengeneza nyala za kukusaidia wakati wa janga au vita.
Kuna mtu ameeleza habari ya akiba kwamba akiba itakusaidia wakati wa emergency. Namba 2 ni kazi. Ikiwa kitu chochote kinamtambulisha mke mwema wa Mithali 31 ni kazi ya bidii. Kazi ni uaminifu wa agizo la Mwanzo sura ya 2 na sura ya 3 na wito wa jumla wa Mungu kutembea kwa imani. Akasema ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu, kana kwamba mtu apanda mbegu katika udongo, naye akilala na kuamka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asijue jinsi gani. Marko 4 mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Sasa kinachofanyaga wengi tunaingia kwenye mtego wa ajira ni kwa sababu ya hofu kubwa ambayo tuko nayo kwenye maisha. Na ukweli kabisa mimi sitamani sana kuongea kama motivator, lakini huwa ninapenda kuzungumza kitu ambacho ni ukweli kabisa kwenye maisha. Mimi nikikushauri biashara, usidhani biashara ambayo nakwambia ukaifanya utaifanya kwa siku moja na ikaleta matokeo yake. Miongoni mwa watu wavumilivu ni wafanya biashara, kwa sababu anaweza akaenda kufanya biashara akala hasara ukabaki mtaji peke yake, na mara nyingine anapoteza na mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachomfanya awe mvumilivu leo, kesho na kesho kutwa ndicho kinachofanya baadaye anaibuka na kuwa mtu tajiri. Hapa duniani sijajua mtu tajiri hata mmoja ambaye anasema mimi utajiri wangu niliupata kwenye ajira, hata huyu mmoja. Ila ninachojuaga ni kwamba mtu anaweza kuwa alikuwa ni mfanyakazi akajinyima kwenye mshahara wake akawekeza, baadaye akaacha hata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anaacha kazi maana ule mshahara aliuwekeza, ndipo baadaye anaona kwamba ngoja nikasimamie mambo yangu. Lakini sio mtu ameishikilia ajira alafu maisha yake akawa yako bora sana au akawa mtu tajiri. Kanuni muhimu za kuimarisha familia kiuchumi. Kazi ni kipimo cha uaminifu. Kuiba na kucheza kamari ni majaribio ya kukwepa laana na baraka ya uangalizi inayodokezwa na Mwanzo sura ya 3. Wachungaji vijana wangapi ambao tunajua kamari? Wale ambao tunacheza kamari, hebu tuseme amina. Kamari. Lakini kamari sio kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona wewe maisha unaendesha kwa kubeti, ngoja niwape siri, maana kuna watu hata hapa huenda wapo walicheza, mtu akabeti, sijui ni kwenye mpira, sijui ni kwenye nini, akala hata milioni 100. Ni kweli, lakini hata ukinunua nyumba kwa kubeti, hiyo nyumba lazima siku irudi ilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Huku kuna yale mashine ya Wachina, sijafanikiwa kuyaona huku, yanapatikana. Zile mashine za Wachina. Zile mashine wanazilani kwa kitu kinaitwa programming language. Programming language haijawahi kukosea hata siku moja, na ndiyo maana vijana wale wakorofi wakiliharibu likawa linatoa sana pesa, huwa wanakuja kulibadilisha. Maana yake lilishalishwa formula fulani kwamba likiliwa 10,000 lile 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona wewe una bahati umekula leo, ujue kuna mwenzio ameliwa sana, na wewe kesho itakuwa ni zamu yako, maana utakuja muda ambao limeliwa, sasa nitakuwa lirudishe pesa ambayo limechukua. Ile ni language ambayo imekuwa programmed ndani ya ile mashine. Hakuna mtu atakayetoka huko eti aje akuwekewe mashine huu unakula hela, hayupo. Na ndio maana hata wanaobeti kwenye mpira, kuna mtu analiwa sana, wewe unakuja kula, na wewe zamu ikifika utaliwa tu. Iko hivyo. Kama ni nyumba ulipata kwa kucheza kamari, kuna siku ikifika utadhani unaenda kula, utaweka nyumba bondi afu na yenyewe itaenda. Na ndio maana huwa anawaambia mabinti, usiolewe na kijana ambaye kazi yake ni kubeti. Kuna siku hata wewe atakubetia. Kwa hiyo, kwa vile uchumi ni jitihada za familia na kila mtoto hivi karibuni atakuwa mtu mzima anayejitegemea kimaadili, watoto lazima wajifunze kazi, kwamba kazi ni jambo jema. Kufanya kazi sio laana. Kulima sio laana. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yaani kijana wa form 6 anasubiri kalamu anunuliwe na baba mzazi. Kijana wa form 4 anasubiri anunuliwe peni na baba mzazi. Hapo lazima tuwe tunazalisha taifa ambalo ni janga. Mhubiri anasema 9 mstari wa 10, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako Wewe lazima tufanye kazi kwa bidii. Uvivu ni aina ya ubinafsi wa utumwa. Huharibu mtaji, ni kinyume cha uchumi mzuri. Mtu mvivu hawezi kufanikiwa katika maisha, ni kitu ambacho hakiwezekani. Atendaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wa mwenye bidii hutajirisha. Yeye akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima. Kwa hiyo ni lazima tuzuie tamaa zetu za ubinafsi na uvivu. Zaidi ya hayo, mpumbavu hukunja mikono yake pamoja na hula mwili wake yeye mwenyewe. Mpumbavu anakula mtaji wake, wakati mwenye akili anawekeza ili imletee faida. Anakula zaidi kuliko anachozalisha. Huyu ni mtu mpumbavu. Mtu mvivu hujiangamiza yeye mwenyewe. Sasa tunapozungumzia kazi, ni sehemu ya uwakili ambao Mungu anatuweka tuwe mawakala wake kufanya kazi. Kazi ziko nyingi. Kuna mwandishi aliandika kitabu Robert Kiyosaki, anasema duniani kuna matatizo mawili tu. Anasema tatizo namba 1 ni kuwa na fedha chache au ukawa na tatizo la kuwa na fedha nyingi. Na ukweli ni kwamba mhubiri anasema pesa ni jawabu la kila nini? Kila tatizo. Ijapo haiwezi kununua uhai. Ndio maana still bado tunawatia moyo watu na kuwafundisha kwa Mungu. Na ndio maana mkufunzi wa mafundisho makuu alisema msingi wa kila andiko ni lazima iwe ni kumwinua Kristo. Lakini kwenye matatizo haya ya kula na kunywa, fedha inajibu. Ndio maana sasa Mungu anatuweka tunakuwa mawakili wa kusimamia mojawapo ya fedha. Lakini uwakili ni mtindo wa maisha wa yule ambaye ana mahusiano mazuri na Yesu, kumpokea kama Bwana wake na kutembea katika uhusiano na Mungu na kufanya kama wakala wake wa mambo katika dunia hii. Kwa sababu aliyeianzisha kazi ni Mungu, na sisi ni watoto wa Mungu, na wazazi wetu tumepewa na Mungu. Maana yake nini? Lolote ambalo tunakuwa tunalifanya ni lazima liwe lina mahusiano pamoja na Mungu. Uaminifu katika uwakili. Wasimamizi wa nyumba wazuri husimamia mali kwa hekima na kwa matokeo, wakizitumia kwa makusudi ya Mungu. Hii ni pamoja na kupanga bajeti, kuokoa na kuepuka madeni. Mchungaji jana akazungumzia vikoba. Sina uhakika kama kuna aliyekaa hapa ambaye hadaiwi. Labda hata wanafunzi wanadaiwa, maana inawezekana si wote waliomaliza ada. Sema wao wanadaiwa kwa migongo ya wazazi. Lakini pia tuko kwa wanafunzi hapa ambao tumekopa kwa wanafunzi wenzetu. Si tupo? Hebu tupungiane mikono wale tuliokopa kwa wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ya kwamba mojawapo tunapozungumzia uaminifu wa uwakili ni kukwepa kitu ambacho kinaitwa deni. Mithali anasema akopae ni mtumwa wa afanyaye nini? Akopeshaye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ni kweli Mwadventista Msabato na ni msafiri wa kwenda mbinguni, lakini madeni amekuwa ni rafiki. Anakopa huku, analipa huku, anakopa huku, analipa huku. Yaani maisha yake yote yamekaa katika mfumo wa namna kama hiyo. Sasa sijajua hata ataponaje. Na ukweli kuna wakati mwingine hata kazi ya injili inakuwa ngumu, maana ambaye unafikiria ungempelekea kitabu cha pendo lisilo kifani anakudai na anakutafuta. Unajua nikitokea tu hapa. Hey, safari ya matumaini. Mithali 13 mstari wa 11 anasema utajiri unaopatikana kwa kukosa uaminifu utayeyuka, lakini utajiri unaopatikana kwa kazi ya uaminifu utadumu. Sasa kuna pointi ambayo niliongea jana nikasema kwamba pesa huwa hazitoshi. Na wafanyakazi nimewaambia kwamba hata bosi akiamua kukupandishia mshahara, sio kwamba anapunguza changamoto zako, ila zinaongezeka. Yaani hiyo ni fakti. Kwa sababu mimi nimekaa kazini, nimekuwa bosi wa watu, nimekuwa nikiwalipa mshahara, nikihitaji wakae kazini na wapandishia mshahara, lakini kadiri nilivyowapandishia mshahara ndivyo ambavyo walizidi kuwa wahitaji. That is true. Na huenda wengine hata wanafuatilia wananiona. Na njia mojawapo ya kumfanya mfanyakazi wako awe mtumwa mzuri ni kumpandishia mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ile siku ya wafanyakazi wa tarehe 1 mwezi wa 7 Ni mwezi wa 8? Wa 5 Tarehe 1 mwezi wa 5. Uzuri sio mfanyakazi, ndio maana sisijui.
Lakini ni hivyo hivyo, lengo kubwa la kupandisha mshahara ni kwamba ili uendelee kufanya nini? Kutumikia kazi. Jiepushe na madeni. Stewardship is loving God first and fully. Jesus replied, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and the greatest commandment. Uwakili mmojawapo ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Unapompenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote, ni lazima utakuwa mwaminifu hata kwenye mapato yako, utamfanya Mungu kuwa namba hii. Ukweli, hata tuliokula zaka matatizo hayakuisha. Nani ambaye anasema nilipotumia hela ya zaka na sadaka shida zangu ziliisha? Yaani ambaye anasema kwa kweli mchungaji, mimi niliacha kutoa zaka na sadaka, maana nilipoacha kutoa zaka mambo yangu yalikaa sawa. Ile hela ya 20% ya zaka na sadaka ilimaliza matatizo yangu. Apunge mkono. Na huyo akipatikana, mimi nitampa fedha, maana nitaamini kweli ametupa siri ya kufanikiwa. Ila mimi naamini haipo, lakini nitawasaidia tufanye nini ili tupunguze kuwa na pochi tupu. Na hizo formula nilizitoa kwenye kitabu ambacho kinaitwa The Richest Man in the Babylon. Why ninazi apply? Kwa sababu nilizipima nikatambua that is practical really. Ni kweli na zinafanya kazi. Lakini kuto kutoa zaka kunathibitisha kwamba kuna Mungu mwingine unayemwabudu tofauti na Mungu wa mbinguni. Sasa deni ni nini? Au ni nini matokeo ya deni? Deni ni matokeo ya kutumia kitu ambacho hujakipata. Nimeeleweka vizuri? Deni ni matokeo ya kutumia kitu ambacho haujakipata. Wafanyakazi wale ambao hatujapokea mishahara bado, wangapi tunadaiwa na tumeahidi tutalipa tukipokea mishahara? Tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. That is true. Kwa hiyo utagundua kwamba unakuja kupokea ule mshahara ndio, lakini ule mshahara unakatwa asilimia kadhaa kwenda kulipa yale madeni. Na niwape siri, zaka inalipwa kwenye pesa kabla hujatoa madeni. Na huo ndio uaminifu wa kibiblia. Kwa hiyo deni la kwako halizuii kurudisha zaka kwa nani? Kwa Mungu. Wewe ukipokea mshahara wako, rudisha zaka kwa Mungu kwa uaminifu, alafu endelea kulipa madeni yako. Na mimi nikwambie kwamba utoe zaka usitoe zaka haimaanishi madeni yataisha. Lakini ni mpaka siku uje uelewe huu mtego ninanasuka vipi kutoka kwenye deni. Na kwa wanafunzi, lazima unapoweka bajeti yako uweke bajeti kulingana na kiasi ambacho uko nacho. Usiforce kula maandazi kama hauna hela ya kununua maandazi. Usiende kukopa hela kwa jirani, au nipe andazi leo na mimi kesho baba kinitumia nitakupa. Usitumie hela ambayo hujaipata mkononi, utaingia kwenye madeni. Mimi niliwahi kudaiwa, na huenda hapa nikawa nimewazidi wengi. Sisemi wote, ila niliwahi kudaiwa hela za kutosha. Na sina hela na nikawa nadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nikaenda nikachoma na mkaili nilipe deni, lakini bado sikutoboa. Kwa hiyo deni ni matokeo ya mtu kutumia kitu ambacho bado hajakipata. Na kwa familia, kwa kifupi ni kwamba mshahara wako unapoupata, ukitaka usianguke kwenye madeni yasiyo na maana, hakikisha mahitaji ya msingi ya familia yapo sawa. Mahitaji ya msingi ya familia yapo sawa, ikiwepo sabuni, chakula, sukari na mambo kadhaa ambayo ni ya msingi kwa familia. Nimetaja sukari maana baadhi ya familia kutokunywa chai ni dhambi. Hey, lakini mimi na mama mchungaji nikimwambia huu mwezi hatuna hela ya sukari, najua kabisa hata iwaza. Naamka asubuhi na uzuri ni Msukuma, tunaamka asubuhi tunapiga dona, maisha yanaendelea. Usually referencing assets owed, but the term can cover the obligation. In the case of the assets, debt is a means of using future purchasing power in the present before a summation has been earned. Kabla hujapata ile pesa ambayo ingekusaidia wewe kutengeneza kesho, unaamua kuitumia leo. Mshahara haujaingia mkononi mwako, unaamua kuanza kuutumia. Kwa hiyo ukiingia unalipa madeni. Na pamoja na hilo, mimi, hebu wenye mshahara wapunge mikono. Ambao wanasema sisi tunalipwa mshahara wapunge mikono.
Hakuna eh? Lakini niwape siri, mko sahihi kama mmeelewa ninachokuwa nakiongea. Mfanyakazi yoyote anayefanya kazi, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye makampuni binafsi, mshahara wake ni 1/10 ya kile anachopewa na bosi wake. Mmenielewa? Au nirudie? Mshahara wako wewe ni 1/10 ya kile unacholipwa na bosi au na taasisi. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu, mshahara wako ni milioni 1 kwa mwezi, mshahara wa kwako wewe, yani mshahara wa kwako ni 100,000. 900,000 ni kazi yake ni hii ifuatayo. 1, pango la nyumba, maana mwenye nyumba utake usitake atakuja kudai, si unakaa kwake. Namba 2, chakula. Wewe si haulimi, lazima umpelekee mkulima hela yake, utake usitake utakula. Utakula wapi haulimi? Utaenda kwa mkulima kumpa hela akupe chakula, si ndio maana yake? Haya, wewe hushoni viatu, si yuko fundi viatu, utaenda kumlipa hela ashone kiatu chako. Nimesema laki ngapi? 900,000. Wewe ya kwako ni 100,000. Hivi mnanielewa au ndo ninazidi kuwachanganya kabisa? Nimewachanganya? Ambaye hajaelewa apunge mkono. Ambaye amenielewa aseme amina. Na mtu yeyote ambaye ana mpango wa kufanikiwa katika maisha na anataka hata baada ya kustafu aseme niliwahi kuwa mfanyakazi, ni ambaye anajua mshahara wake ni 1/10 ya kile anacholipwa na taasisi au na bosi wake. Na hiyo 1/10, baada ya kuwa umeupokea mshahara wako, unaitoa 1/10 unajilipa wewe kwa muda ulioenda kazini. Ukijilipa hiyo 1/10, zinazobaki ndizo ambazo zinaingia kwenye matumizi. Na hayo matumizi sio ya kwako wewe. Utalipa bili ya umeme, utalipia bili ya maji, utalipia chakula, utalipia kiatu, utalipia ada za shule za watoto, lakini 1/10 ndiyo mshahara wa kwako uliobakiwa nao. Huo haufanyi kazi nyingine yoyote isipokuwa akili imeamua kuinvest, ndiyo kazi yake. Na huyo lazima maisha yatatoboa tu. Na hiyo inaitwa kanuni namba 1 ya kuepuka pochi tupu. Na ukifanya hivyo kwa muda wa miezi 10, utagundua miezi 10 iliyoisha akiba ya ile 1/10 ni mshahara wako wa mwezi huu. Hiyo ni hesabu tu ya kawaida. Yaani nimesema ukifanya hiyo hesabu kwa muda wa miezi 10, mwezi wa 10 utakuta kwenye akiba yako ni mshahara wa mwezi mmoja. Maana yake ukifanya kazi miezi 10, mshahara wa kwako wa mwezi mmoja unakuja kukamilika baada ya miezi 10. Si nimeeleweka vizuri? Maana yake kama mshahara wako kwa mwezi ni milioni 1, ukafanya kazi miezi 10, umejilipa kila mwezi ni shilingi 100,000 ambayo ndio 1/10. Maana yake mwezi wa 10 utakuwa na mshahara wako wa mwezi mmoja, na huo ndio ambao unaenda kuinvest. Na unaenda kuinvest wapi? Unaenda kuwekeza kwenye kazi, I mean kwenye assets ambayo unajua itakuletea faida. Mnaanza kunielewa sasa? Ukitumia hiyo kanuni, ni lazima hautabaki kwenye madeni, kwa sababu utakuwa na pesa ya kwako. Lakini wengi sio wafanyakazi. Wengi tunakwenda tunapewa hela ya kula, tunapewa hela ya kunywa, tunapewa hela ya kulipa bili, tunapewa hela ya bili za nyumba na kadhalika na kadhalika. Mwezi unaisha, tunaishi hivyo hivyo. Ni mpaka siku utakapoweza kutengeneza formula ya wewe kujilipa 1/10. Lakini kuna mtu anasema haiwezekani. Sasa nitajilipaje mimi 1/10 wakati bado mtoto anahitaji kalamu? Unajua nikwambie kitu? Kwenye maisha ya mwanadamu vitu vya msingi ni vingapi? Vitatu. Moja ni kula. Kwa sababu wote tutakula, uwe maskini uwe tajiri, ili uishi lazima ufanye nini? Ule. Namba 2, kitu kilichozoeleka ni kuvaa. Uvae suti, uvae tai, uvae ila umefanya nini? Namba 3, utalala. Uwe unalala kwenye godoro, uwe unalala kwenye gorofa, uwe unalala kwenye kila gote, unafanya nini? Mwisho utagundua kwamba vitu tunavyoviita ni mahitaji ya msingi, kiukweli sio mahitaji ya msingi. Unadhani punda ukimwambia abebe mzigo atabeba mzigo gani? Punda ukimpa kazi ya kubeba mzigo atabeba mzigo gani? Si ni nyasi na maji? Si ndio iko hivyo? Lakini punda huwa habebi nyasi na maji kwa sababu bwana wake anambebesha mizigo ambayo anaitaka yeye. Maisha yanatubebesha mizigo ambayo kiukweli haina maana.
Kijana miaka 25, 30 ana TV nyumbani inchi 60. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mshahara anaolipwa ni 800,000. Hivi kweli huyu atatoboa maisha? Tena bora basi angelikuwa ni TV ameweka watu wanacheza hata magemu anamlipa hela. Ameweka sebuleni au anaangalia na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Ana sabufa ya 600,000. Mshahara 300,000. Ha. Hivi ni kweli hapo maisha tutatoboa? Vijana wenzangu, tutatoboa kweli? Alafu anakwambia yote haya ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Mimi wakati naanza maisha yangu, sofa nilinunuliwa na ndugu zangu. Tena dada yangu alipiga simu akaniambia nikija kwako sikai chini. Nikamwambia sina hela za kununua sofa. Na sio kwamba sikuwa na hela, ila sikuwa na budget ya kununua sofa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sofa langu la kwanza nilinunuliwa na ndugu zangu, maana wananifahamu, nisingenunua. Hey, budget yangu mimi haipo kwenye sofa. Sofa ya nini? Sasa actually, and that is true. Huyu mama mchungaji ananifahamu. Siwezi nikasema ananifahamu vizuri, lakini naamini ananifahamu. Kwa sababu anajua mimi Tanzania nikimaliza makambi nikienda shule nitarudi mwezi wa 12. Nikiondoka mwezi wa kwanza nitarudi mwezi wa 5. Sasa nanunua TV inchi 60 ya nini? Na hilo sofa ninaloenda kununua la nini? Si unaona maisha yanayokuwa yanakwenda. Kwa hiyo ni swala tu la wewe kukaa chini na kuamua akili kwamba hiki ni cha muhimu, hiki sio cha nini? Cha muhimu. Ukishaelewa kwamba hiki kitu ni kitu cha muhimu. Kuna mtu ameuliza familia. Familia mimi ni familia mimi na mchungaji. Kwa hiyo hapa tumefunga milango tupo huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo issue kubwa tunapozungumzia deni, deni natuingiza kwenye kitu ambacho unafanya kitu ambacho hata baadaye ukikaa unaona hakina akili. Lakini ninaposoma Richest Man in the Babylon anaandika kauli moja akasema yeye anadhani kama ingelipaswa kuingia kwenye deni, kinachoweza kikakuingiza kwenye deni ni nyumba ya kuishi. Na mimi akili yangu ikawa inafikiria ni kwa nini kwake ameona cha muhimu ni nyumba ya kuishi. Akili yangu ikafanya hesabu za haraka na za kawaida sana. Wote tuliokaa hapa kama tujajenga nyumba tunalipa kodi. Si ndio iko hivyo? Yani huo ndio uhalisia wa maisha. Lakini unajua kodi unayomlipa mwenye nyumba kama una vyumba vitatu, sijajua kwa huku inakuwa ni 400,000. Lakini kama benki wangekujengea nyumba wakasema ulipe 400,000 kwa mwezi, ungelikuwa unakomboa nyumba ya kwako taratibu taratibu. Ndio maana kwa akili yake akaona kwamba badala ya kukopa gari la kujaza mafuta, ngoja niwaambie sasa, sikilizeni, mimi sitaki gari, nataka mjenge nini? Nyumba, ili nisilipe kodi. Hela za kodi niwe ninaziikomboa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hivyo kama akikujengea nyumba ukishindwa kulipa, hasara utakayokula ni ya kiwanja. Lakini nyumba watakuwa wamechukua ya kwao, si walijenga wenyewe. Ni hasara tu ya kiwanja ambayo utakuwa umekula. Lakini unaishi kwenye nyumba ambayo unaikomboa kwa kulipa hela taratibu taratibu. Kwa mantikio sasa nahitaji wafanyakazi wajue ya kwamba badala ya kukopa hela kwenda kuwekeza kwenye vikoba, mtunza vikoba akakimbia, ni bora uambiwe kujengee nyumba. Alafu uwe unalipa kodi. Ile kodi unailipaje? Kama ulikuwa unadaiwa milioni 10, ukilipa kodi 500,000 imebaki 950,000. Ukilipa ikiisha nyumba inakuwa ni ya kwako. Unaweza ukauza ukapata mtaji ukaenda kufanya biashara kubwa, si ndio maana yake? Ndio wenzetu wanajaribu kufikiria kwa design kama hiyo. Na Robert F. Varia anasema financial control. People go in for debts primarily because they don't have the present purchasing power. Hawana uwezo wa kufanya manunuzi au uwezo wa kununua mahitaji. Sasa kuna kitu kinaitwa needs and wants. Needs ni mahitaji ya lazima, wants ni mahitaji yasiyo ya lazima. Needs and wants. So they try to gather this purchasing power through acquiring debts. Kwa hiyo inamlazimu mtu akanunue vitu ambavyo hana uwezo navyo. Sasa ili aweze kuvipata inapaswa aingie kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kupendeza kipindi cha makambi ni jambo jema sana, lakini kwenda kukopa suti ili uje nayo kwenye makambi ni matumizi madogo mabovu ya ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Eti ili tu na mimi nionekane nimevaa nguo ya aina gani mpya. Yaani huo ni usanii tena wa kujidanganya. Inatakiwa uchague njia ya kutengeneza financial budget ambayo ukijilipa ile 1 ya 10, na isisitiza, ukijilipa ile 1 ya 10, ile 9 ya 10 inayobaki umelipa zaka, umemaliza kila kitu. Ipangie budget. Mwambie mke wangu, ukiona hii imekata, subiri mwezi ujao. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwenye hicho kipengele nakuwa katili zaidi. Ninasema hapa hata kiugua mtoto budget ya ugonjwa ni hii. Ikiisha hii mshahara wangu hagusi mtu. Kwa sababu ndiyo kinachonifanya mimi naenda kazini, sinatafuta mtaji. Kwa hiyo hiyo ndio inayonifanya mimi ni survive. Bwana Yesu asifiwe. According to Randy Alcorn, anasema credit or debit is a grant to pay later for what is received now. Ni aina ya mkopo ambao unaingizwa kwamba utaulipa baadaye kwa kile ambacho umepokea leo au umepokea sasa hivi. Interest is the fee the creditor receives and the debtor pays for his grant. Wangapi tuna mikopo ya benki? Tupungiane mikono. Mikopo ya kitaasisi tupungiane mikono. Kumbe hapa ni watakatifu. Debt, nimeambiwa kuna Tigo Pesa. Nivushe na Songesha. Wangapi tunadaiwa huko? Sasa mimi nishawahi kutumia Songesha ya Voda. Ukichukua 25,000 Voda, kesho yake unalipa shilingi ngapi? Sio 26,500. Kuna deni la wao kuchakata wakupe hela. Mimi nilifuatilia, maana wanatuma kabisa, inakuwaje unalipa sijui hiyo 2,000 ngapi? Yaani ukikopa 25,000, mchakato wa kupokea ile hela wao walivyokaa ofisini wanasema ni kama 1,400 hivi. Alafu interest, faida ya ile deni lako ulilolichukua ni kama 1,100 ngapi? Ukijumlisha wazi zinakuja kama 2,400 hivi, kama sio zaidi. Sasa we fikiria, mtu amekaa ofisini, wewe umesema una shida, sijui hiyo hela watu tunakuwa tunafanyia kazi gani, alafu anakutumia, alafu wewe kesho unamrudishia, umemuongezea faida. Vipi kama ungekuwa unapokea hiyo faida? Ulishawahi kukaa chini ukafikiria? Ehe, na kila baada ya siku 3 anakukumbusha. Na wanajua we ni wao, hautatoroka. Debt seems to be the modern wind blowing, but should not be the lifestyle of the witness for Christ. Madeni yameonekana kuwa ni upepo wa kawaida sana katika nyakati za leo. Katika ulimwengu wa leo kimekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini ninatamani kwamba isingelikuwa ni sehemu ya mtindo wa maisha kwa mashahidi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukweli kabisa ni aibu na ni hatari ikiwa mdeni anapita hapa, alafu ananikuta mimi ninahubiri, alafu anajua kwamba lakini amevaa kasuti kazuri ila alikuja kukopa kwangu. Lakini kwangu anadaiwa. Sio jambo jema, watu wa Mungu. Mungu atusaidie tupate kupona. Tiba namba 1 ya kuepuka pochi tupu ni kufanyeje? Ni kujilipa mshahara. Nimeshaeleza namna ya kujilipa nini? Mshahara. Nimesema ni 1 ya ngapi? Ya 10 ya mshahara wako. Jilipe kabla hujapeleka kokote. Hakikisha unafanya nini? Hakikisha unajilipa. Ngoja nione tiba namba 2 dhidi ya pochi tupu. Huenda kuna watu wawili watatu watapona. Na nimetolea mfano wa punda kwamba kama unafikiri punda angepewa nafasi ya kubeba mizigo angebeba nini? Nikamwambia kwamba angebeba nyasi na maji na kibubu cha maji, maana kwake ndio vitu vya msingi. Kwa hiyo hata wewe utagundua kwamba yale mambo ambayo nafikiri ya mahitaji ya msingi kiukweli sio ya msingi, maana kununua TV ya inchi 60 ili uoneshe umaridadi, umaarufu nyumbani, si kitu cha msingi sana, na pale unaangamiza uchumi wako wewe mwenyewe. Kuna mtu aliwahi kusema, vijana wanishangaza, kijana ana iPhone ya milioni 2.5 lakini hana kiwanja cha 500,000. Namba 2, pangilia matumizi yako.
Nadhani hiyo pointi niliizungumza, maana nilisema tiba namba 1, jilipe mshahara 1 ya 10. Namba 2, pangilia matumizi yako, ile inayobaki baada ya kuwa umejilipa mshahara wako wewe ndio ambayo unaiwekea bajeti ya matumizi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na haitakiwi kuvuka. Na ukijaribu ukifanya hivyo ni lazima utaona hela, hukosi hela, ila ile ina matumizi yake, sio ya kwenda kula wala sio ya kufanya sherehe. Maana kina mama pekee ndiye mtu ambaye anaweza kwenda kukopa hela akaenda kufanya sherehe. Ninazungumza hivyo kwa sababu hawa ni marafiki zangu, hasa maeneo ambayo natokea. Mtu anakuja kabisa anachukua mkopo alafu anakuambia kuna harusi. Yaani hivi kweli mama unaenda kukopa hela umchangie mwenzio harusi? Serious? Serious, yani umchangie mwenzio kwenye sherehe kwa kukopa? Mimi hata tungelikuwa marafiki. Mchungaji, hata tungekuwa marafiki. Yaani ni bora nije nikupe mchango ukiwa baada ya harusi, lakini sio nikakope nikupe. Namba 3, fanya dhahabu zako ziongezeke. Sasa hapa ndipo kuna kitu kinaitwa kuinvest. Ile hela nimesema ukiwekeza baada ya miezi 9, mwezi wa 10 itakuwa ni mshahara wako wa mwezi mmoja. Umeanza kunielewa vizuri? Sasa hii hela ndio ambayo unaenda kuiwekeza. Unaiwekeza ili izae. Richest Man in the Babylon anasema ya kwamba baada ya kuwa amemshauri kijana wake ambaye alikuwa anatamani sana kuwa tajiri, huyu kijana alifanya kama alivyoelekezwa, lakini ile pesa alipoipata aliweka kwenye biashara. Alipoiweka kwenye biashara, ile faida yake akawa anakula. Richest akamjibu akamwambia kwamba akili yako ina matatizo, maana unaua vitukuu ambavyo vingefanya kazi wakati wewe huwezi kufanya kazi. Sijui mnanielewa? Maana yake nini? Wakati ambapo unakuwa una invest hii pesa yako, unapokuwa unaifanyia biashara, kinachofanya watu matajiri waendelee kuwa matajiri ni kwa sababu wao licha ya kuwa na fedha nyingi, mara nyingi sana hawawazi anasa ambazo sisi zinatusumbua akili. Mtu kadiri anavyozidi kupata anazidi kuwa na hofu kwamba utajiri wangu kesho naweza nikashuka, kwa anazidi kuwekeza, anazidi kuwekeza, baadaye anakuja kushangaa eti anasema na ni tajiri namba 5. Lakini sio kwamba plani yake huwa ni kuwa tajiri mkubwa. Plani yake yeye ni kuzidi kuwa na uchumi imara. Na kuwa na uchumi imara ni swala uamuzi wa akili. Akili ikiamua mtu akadhamiria anaweza kufika anapohitaji kufika. Tuko na wafanyakazi hata hapa najua wapo ambao mshahara uingie, mshahara usiingie, hana, yani yeye hana shida na huo mshahara. Anakuambia mimi hapa nipo kutoa huduma. Yuko mhadhiri wa chuo kimoja cha Bugema, ni DVC wa finance. Nafikiri hata tunamfahamu Pastor Bagambe. Tunamfahamu maana aliwahi kuwa division, ndipo baadaye akaja chuoni. Anasema kama ningelikuwa nasema nakuja kufanya kazi hapa ati kwa sababu kuna mshahara, mbona niko kwa nafanya kazi hela zilikuwa ni nyingi kuliko hapa? Ila ni kwa sababu kwenye maisha tunahitaji watu, ndio maana kuna wakati natulazimu tuwe hapa. Sasa aina hao watu inawezekana hata hapa tunao. Yaani yeye hana shida na mshahara, ila furaha yake ni kukaa na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana saa nyingine mimi huwa nasema walimu wanaotufundisha wanafunzi Mungu awabariki, simseme amina. Kwa sababu wewe kurekebishwa kichwa cha mtu ambaye kimeshindikana nyumbani mpaka kielewe, unadhani kazi ndogo. Unafikiri kama baba alikuwa anaweza kukufundisha si angekalisha nyumbani? Nini hasa kaamua kukuleta kwa watu? Maana yake pekee ndo anaweza kurekebisha kichwa chako. Na kiukweli wanahitaji uvumilivu. Hiyo ni kweli kabisa. Sijajua hawa wa kizazi cha leo, lakini mwalimu sisi nikisema enzi zetu simaanishi enzi za mchungaji hapa. Maana hata mimi nina enzi. Tuna wanafunzi ambao wanaweza kudiriki hata kupigana na mwalimu, lakini siri bado mwalimu anafanya nini? Anavumilia mwanafunzi mpaka anamaliza shule. Sasa unafikiri huyu mtu ni mtu wa kuchukuliwa kawaida? Jibu ni hapana. Kwa hiyo sasa ni lazima huyu mtu ajitahidi kuwekeza, na anapowekeza awekeze kwa faida, na ile faida anayoipata pia aiwekeze. Kadiri anavyoiwekeza ile faida ndivyo anavyotengeneza uchumi wake unazidi kuwa imara. Lakini tiba nyingine namba 4 anasema linda hazina yako isipotee. Kinachofanyaga watu wengi tushikilie ajira ni kwa sababu tuna wasiwasi na maisha.
Na wasiwasi wa maisha hata mimi siwashangai. Sishangai kwa nini? Kwa sababu ukweli kwenda kufanya biashara ambayo haujui kama wateja watanunua au hawatanunua inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini kwenye ajira, ukishakuwa kwenye ajira, mvua inyeshe, jua lazima atakulipa tu hata mshahara ukichelewa. Na ndio maana mwalimu, daktari au mtu ambaye yupo kwenye ajira zile ambazo ni za kijamii huwa tunawaamini sana katika jamii. Kwa hiyo hata akiamua kukopa huwa tunaamini atafanya nini? Huwa tunaamini atalipa. Ndio maana hao watu huwa tunawakopesha. Samahani, hivi kengele iligongwa? Oh, very sorry. Kwa hiyo sasa ni lazima hazina yetu tuiwekeze mahali ambapo tunaamini haitapotea. Na naposema hazina haitapotea, namaanisha kwamba kama unaamua kufanya biashara wewe ambaye ni mfanyakazi, wekeza mahali ambapo hata ukila hasara mtaji wako utabaki. Kwenye biashara kitu cha msingi huwa ni mtaji, na huwa tunaulinda kwa gharama zote kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki mnapopambana kukwepa madeni. Ni aibu kwa Mwadventista Msabato kuishi akiwa ana madeni, inamfanya asiaminike na hata injili yake iwe na wasiwasi. Basi tusimame tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya nafasi uliyotupatia. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Utusaidie sisi watoto wako. Wengi tumeingia katika dimbwi la madeni, na ndio maana wakati mwingine hata namna ya kuibeba injili imekuwa ni changamoto. Lakini na imani kwamba kadri tunavyoendelea kujifunza masomo haya, Mungu utatusaidia. Tutakaa mbali na madeni, tutatengeneza bajeti zetu, tutafundishwa namna ya kuweka akiba, na mwisho tutakushukuru Mungu kwa kila jambo. Asante maana umetusikia, tumeomba kwa imani katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.